Miso nyaho asili unawakumbuka hao? Kwa hiyo Kisali ni yule mkubwa, Seu ni yule mkubwa, alafu Kisali ni kale kadogodogo kanasema tikavo kula nshubu, unawajua hao?
Ah, na sasa umeshaniambia Kisali na Seu ilitokana na nini? Julius. Tuongelee sasa Julius akiwa Julius. Umesoma wapi shule? Watu wanaokufahamu wanakufahamuje? Watu wa nyumbani wanakufahamu kama nani? So kazi zako ulizokuwa unatakaga ufanye ukija kuwa mpaka sasa hivi mbona ukaingilia kwa Kisali na Seu character?
Bana, mimi kwanza ni mzaliwa wa hapa hapa Imbaseni.
Ndio?
Na hapa tupo nyumbani kwa Aloisi. Ukifika tu maeneo ya kwa Aloisi hapa unanipata. Nimesoma shule ya msingi Imbaseni, nikaenda sekondari Ngongongare. Form 6 nimepiga shule fulani iko Njombe huko.
Njombe.
Alafu nimetembea.
Umetembea nje ya Arusha. Kwa watu nje ya Arusha pia mpateni Julius, kama mtamjua kwa jina la Julius, mtafuteni ehe.
Nikaja nikamalizia pale chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru TICD pale nikachukua degree ya Participatory Planning Project and Management. Lakini pale pale chuoni ndipo nilipoanzia hizi kazi za Kisali na Seu.
Ni wakati wa corona au ilikuwa ni wakati wa kawaida tu?
Ni wakati wa corona, ni wakati wa corona.
Mimi najua wakati wa corona umefunza watu mambo mengi. Ehe.
Ilikuwa ni wakati wa corona, tulikuwa tumefunga chuo.
Ndio.
Nikawa nimeenda pale. Ni wakati wa nyuma bana.
Kabla ya corona.
Kabla ya corona.
2017.
Nisije nikadanganya watu. Ni mbali.
Ehe. Ehe.
2000 na nilikuwa mwaka wa pili.
Ehe.
Yaani kipindi cha corona ni kwamba nimefanya kazi nyingi sana.
Zaidi ya miaka iliyopita.
Zaidi ya miaka iliyopita, lakini hii idea ilikuwa imeshaanza kabla ya corona.
Ndio.
Lakini kipindi cha corona nikaikolezea, umeona?
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo ikaendelea hivyo hivyo mpaka leo ndipo ilipofikia hapa kama unavyoijua wewe.
Na sasa wale watu ambao sababu nimeongea tu Kisali na Seu, unajua kuna watu wengi, watazamaji wengi wa Meru wataanza kusema Kisali na Seu, Kisali na Seu hawamjui. Nenda YouTube, andika Kisali na Seu. Kama usipocheka, rudi kwa Zablon Loy, andika sikucheka na nitakutumia kitu sababu kucheka. Na ukifika hapo ukicheka, nenda tena subscribe na subscribe, tafuta subscriber. Nataka ufikishe milioni 1 na milioni 2 na milioni 3. Tushindane na kina Miladi na kina Diamond, si ndio?
Si ndio? Si ndio? Kuna alafu niwaambie kitu. Mtu unapomwambia subscribe, saa nyingine haoni. Kulolio alama itondorie, maandishi atondore yake kwa yakosite, awa yako sa video.
Waware. Aware.
Ebu fota kindo choti.
Lakini ifo kengele injika yo cha la msingi yo tarko kunga kurile ilitinda video che vile njiwa machi koya.
Kengele ke kompai. Wamache goyandi.
So kwenye hiyo video unaona kwenye ukisha subscribe nenda kwenye kengele, kuna kengele, bonyeza kengele ile. Kile Kisali atakapokuwa anatoa video kama hizi au mimi nikitoa video kama hizi, utakuwa unazipata straight away, utakuwa wa kwanza kuwatch na utafurahia. Sababu unajua mambo mengi tunafanya kama funny, lakini si funny.
Kama
Tunaelimisha jamii.
jamii sana.
Sasa character wamezidi sasa. Hivyo yeye nguku, kwa nguku te kwa advocate kuku. Nguku, kwa advocate wa nguku.
Hii ya ngukule, hii ya kuku ni shirika la EAW. Unajua Kisali na Seu baada ya kukua kuna mashirika mengi nafanya nayo kazi.
Ndio.
Lile ni shirika la wanyama ambalo linatetea wanyama, Animal Welfare Organization. Na zile clip za kuku unapoziona zina ujumbe ndani yake. Sio kwamba ni clip za kuku tu, zina ujumbe ndani yake.
Nafahamu, nafahamu. Sasa wale wakaamua waseme Kisali na Seu tutengenezee clips za aina hii zifanye welfare za kuku, za wanyama.
Wanyama.
Hasa kuku, lakini umespecialize sana kwa kuku sasa hivi, si ndio?
Sasa kuku.
Na
Na hii ni kampeni ya Cage Free Campaign. This is a global campaign ambayo inapinga cages farming.
Kwa hiyo mna kufanya caging ya wanyama.
Yeah.
Wanyama wacho waende wawe free.
Wawe free, wawe free.
Na je, ukitaka kuchinja unaruhusiwa?
Ukitaka kuchinja
Sababu wewe ni ambassador, lazima tuongee na ambassador tukimuuliza maswali yanayohitajika kuulizwa.
wewe kuchinja kwanza it's against animal right. Ukitaka kuchinja kuku ni against animal right.
Sasa kwa hiyo watu wote tuwe vegetarian
Yeah, you have to be vegetarian.
na samaki.
Samaki kuna uvuvi ambao hauumizi.
Haya.
Umeona?
Sasa unajua Kisali na Seu kuna washikaji zako wengi sana ambao ningependa siku moja ni wa host kwa channel hii, lakini kutokana na connection, unajua lazima tufanye connections, ndio? Kuna Mama Nairo, kuna Masai Mbea, kuna Mzungu Mweupe, yaani comedian wote wa Arusha. Kuna mshikaji ako nyuma ya kamera pia naye anajificha, lakini kuna siku tutamshika.
Na MC Wasa, anaitwa MC Wasa.
MC Wasa. Nataka niwakutanishe siku moja watu wafurahie.
Itakuwa ni show bomba sana. Na Kutanisha hiyo show, naamini hapo kwanza hao watu wote uliowataja ni watu ambao akili zao ziko kwenye comedy. Mara nyingi tunajiitaga watu ambao hatuna akili. Tumeshajitoaga ufahamu yani. Kwa hiyo hiyo show itakuwa ni show moja bab kubwa sana na inaweza ikafanyika.
Nzuri sana, Itabidi tuongee na CEO ili tuweze ifanyia pale kwake. Unajua anaongelea nani? Ombeni.
Ombeni Pallangyo.
Ombeni Pallangyo. Tuende pale kwake tupigie show na watu wachajishwe hela ya kiingilio na pombe au chai au soda mwanzo kabisa. Kwa hiyo ukiingia unakaa ni kuchukua kinywaji chako na kufurahia sherehe kama sherehe ukiwa unachekeshwa na Kisali na Seu, unachekeshwa na Masai Mbeya, unachekeshwa na Mama Nairo, unachekeshwa na MC Wasa, unachekeshwa na Mzungu Mweupe.
Kabisa.
Tukiweza kuleta kina Koi pia tunaweza tukawaleta kama tunaweza kuwalipa pia au tunaweza kaja wakasupport game.
Kiwango ndo cha Friday.
Kile cha Mafrate tamamba.
Itakuwa ni
Kwa hiyo mimi hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka nikuambie Kisali na Seu, watu wakufahamu. Yaani mimi nilikuwa nataka tu watu wajue Kisali na Seu ni nani, anatokea wapi. Lakini pia nataka waambie wazazi. Wale wazazi ambao wanashikilia watoto wao chini. Warote. Abayango monani ntondole kuche aka efomona ntondo isangeni.
Efondi.
Kila mwana ate kipaji cha mwi. Na kipaji ile ye fite.
Afia.
Na nanduka kulolea kuri chama che kumanya tar kore degree ro.
Ah, mandu wa manyandi.
Kucha amachi manyandi angota interview chetile kucha amanya kucheri kucha ara degree.
Abajagwe. Abajagwe. Ha, na ingwaro akushinore, ngwaro ange wetondo. Unajua eba ni nango na lokole. Nduto ashilo kani nterevya enjiri kasabiko amu kasabiko kake yininga jicho.
Lakini pesa na ndio nilikuwa nasema, unaona kama mimi sasa wakati mwingine unanikuta na nafanya video kama hivi, si ndio? Hizi video si kwamba nafanya sababu napenda, ni kutokana na unajua nataka tubadilishe maisha yetu tunayoishi, si ndio?
Kabisa.
Watu waone kwamba mtoto akipenda, hata kama amependa kupiga picha na simu yako ya kawaida, mwachie.
Mwachie.
Unaweza kuwa uko unakuza photographer
Yaani kwanza hizi kazi za shuleni mara nyingi hazinaga nani, yaani ajira zake mara nyingi ni za unaona wanaitwa watu wanaitwa watu 7 wanaenda watu 3,000.
elfu, ina maana
Ina maana ajira za shuleni sasa hivi zimebana, ndio maana ukimwona mtu ana talent, hebu jaribu kuikuza. Na hii sio kwa wazazi tu, hata kwa serikali pia.
kuikuza
Tunahitajika hata mitaala ibadilishwe, pawepo na sanaa shuleni.
na sanaa, somo la sanaa,
Kwa mfano kozi za mafotografa, kozi za wachekeshaji.
comedians
Tuache kufundisha watoto history koloshombo ni ta Ukraine na Russia tike kuelekea ki walipigana mwaka gani,
walipigana mwaka gani? Au bomu la Marekani liligongwa Tanzania lini?
liligongwa mwaka gani kwenye mitihani, lina faida gani?
Na ndio nalitoka kwenye mitihani yetu ya haina faida, kwa sababu unajua hivyo, unaona tunavyoongea hivi, mimi na hakika kabisa kwamba kuna siku kuna mtu ataangalia hii video na atasema tuliongea kitu ambacho kime impact familia nyingi au wana familia.
Kabisa. Kabisa.
Mimi sina mengi kwa kweli, lakini nakushukuru sana kwa kuniitikia uitiko wangu. Nilipokutumia message ukaniambia usio na shida, ukifika tu hivi nitafute Chiruya.
Ukifika kwa Aloisi, ukichimba hapa unanikuta.
Na sasa ndio nataka niwaambie watu ambao wanatuangalia na wanafuatilia hii channel. Mimi naanza na watu wakubwa, sababu unajua we Arusha au kwa Wameru we ni mtu mkubwa. Lakini hata yule mtu ambaye anauza mboga mboga, kuna siku pia nitamtafuta nikae naye ni aeleze jinsi gani anavyoweza
Changamoto
kusaidia watu waendelee kuwa na maisha mema zaidi.
kabisa kabisa kabisa.
Wewe unajua unawasaidia kwenye kuchekesha. Na nataka uambie watu filamu yako ya Yesu iliyoletwa kwa Kimeru unatarajia kuitoa lini? Unajua ile filamu ni filamu kama filamu zingine tu za kawaida.
Filamu ya Yesu ipo available. Na hapa Meru tumeisambaza kwa kiasi fulani, lakini kuna watu walioko mbali, kuna watu wako Mwanza huko, sijui wapi, Mbeya huko.
Ndio.
Kwa hiyo ile na design kutengeneza app, kama sio app basi nitaiweka kwenye mtandao ambapo watu watakuwa wanalipia kidogo. Unajua
Lazima wasaidie, waboost, waboost.
walipie kidogo. Si unajua na penyewe kusambaza injili hawatakiwi walipie sana, ndio imetumia gharama, lakini watalipia kiasi kidogo tu na wataipata ile filamu ya Yesu. Inaburudisha, inaelimisha na pia
Hebu wapigie kidogo kama unaweza ukakumbuka mistari kidogo ya kwenye filamu ile. Wapigie tu Kimeru.
ona we Loi unakumbuka upi pale ni useme Yesu aliongea nini?
Unataka nipigie ile Yesu akiwa analisha watu 5,000 na kwa samaki wawili na mikate.
Petro kwanza alimfuata Yesu akamwambia, ndumi Yati ke kuishi ku iyo alimwambia amu yashelile ndumi otora vandu vende wande kwana remiti kwane na iya amu ni wamfika nsanye na kuishi ifo shonga yela Yesu kakusara kawaiya mwaninga shonga seni hamu yatore kindo chela ndi makunga waranu ayona samaki tinyi kembo chikabuchila wakaninja chikabuchila kachimbo ringeo katereva
Hiyo shonga ndi. Tore shonga itoshandi. Kaji batisa.
kushingumbe atereva ari.
Lakini mpaka hiyo wandu mpaka hiyo wandu wamanya cheni. Filamu iko tayari, filamu iko tayari.
Ipo tayari na ni Kimeru fasaha.
Ni nyie tu. Ni nyie tu, ni nyie tu. Na unaweza kuwapatia hata nambari zako au handle zako za Instagram, YouTube. Kama mimi nilivyoshasema YouTube ni Kisali na Seu, ya kwangu ni Zablon Loy Show.
Zablon Sawa sawa.
Lakini kwako nataka uwapatie, hata kama unaweza kupatia namba, mtu akitafuta unaweza ukamwambia lini unaweza kumpatia filamu ile, au lini anaweza kaipata, au anaweza kapata vipi. Unajua vitu kama hivyo, au Facebook handles, Instagram handles au Twitter handles.
Okay. Sawa sawa. Sio kwa filamu ya Yesu tu, kwa jambo lolote lile, hata matangazo, MCs, matangazo.
Kwa jambo lolote, MC, matangazo.
Unaweza ukanitafuta kwa namba zangu ambazo ni 0766 77 17 88.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui kama kuna mahali walikuwa wana noti.
Ya, hiyo itaandikwa chini. Nitaandika chini pale.
Sawa sawa.
Na nyingine?
Na nyingine ni 0629.